Afande, mimi sihusiki na chochote jamani, kweli kabisa yani. Eh?
Mambo mtoto mzuri, kwema?
Safi. Kwema eh.
Unaitwa nani?
Mi kama nilivyokuambia afande, mimi naitwa Andunje.
Ah, okay, unaitwa Andunje. Okay, nafurahi kusikia hivyo. Andunje, unaonyesha una akili nyingi sana.
Na akili ya mtaani sana.
Okay, akili ya mtaani, hata akili ya mazingira pia unayo. Uko vizuri sana. Sasa Andunje, hii kazi ya panya road ulianza ukiwa darasa la ngapi?
Mimi kwanza afande, kabla ya kuniuliza swali, mimi kwanza mimi na pressure, naomba afande nipumue kidogo.
Ah, okay, unataka kupumua. Ah, pumua, haina shida.
Umeniulizaje?
Hii kazi ya panya road ulianza ukiwa darasa la ngapi?
Hiyo mimi kazi ya panya lodi mimi nimeanza toka niko darasa la 4 mpaka sasa hivi niko darasa la 6 ndo naendelea kufanya panya lodi.
Darasa la misita. Okay, sio darasa la misita, darasa la sita. Ni darasa la sita. Okay, vizuri sana. Na nini ambacho kilikushawishi mpaka ukaamua kuwa panya road? Ni mazingira gani ambayo ulikutana nayo mpaka ukaamua kuingia kwenye upanyarodi?
Afande, niseme ukweli, yani ilikuwa ni kampani.
Company.
Kampani ya rafiki zangu. Kwa mfano kama kipindi niko darasa la 4 wao ndio walikuwa wanakuja, wanaanza kunipa tano na hapa tano, alafu tukaanza kuzoesha kuvuta sigara hizi za kawaida.
Ndio. Okay, sigara unavuta.
Mimi sigara navuta.
Okay.
Alafu tukatoka tukahama tukaenda kwenye nani hizo ni nani ndumu.
Ndumu. Na ndumu nayo unatumia.
Ndumu. Ndumu sio kutumia ndumu, mimi naweza mpaka kuzifunga.
Okay, hebu nieleze unafanyaje fanyaje ndumu kuitengeneza yani mpaka unafikia inakamilika kuvuta.
Lakini afande, mimi nakwambia, lakini naomba unilinde jamani.
Hakuna shida, kuwa na amani hapo, huko sehemu salama kabisa. Kuwa na amani.
Kwa mfano kama ile ndumu siku kwanza kuna lizla.
Rizla.
Lizla na karatasi nyembamba hivi nyepesi.
Okay. Okay.
Ile natangulia nayo. Alafu baada hapo ndo naeka ile ndumu sasa unaweka kwa juu ndumu. Alafu unanyongolota ndo unavuta vuta yake ushike kama sigara.
Ndio.
Lazima ishike hivi. Unafanya hivi. Unavuta kwa ndani, unavuta hivi. Unaona?
Okay.
Alafu kwa mfano kama niko na mama alafu sitaki mama asikie harufu ya ndumu.
Ndio.
Mimi naekaga udi na nachanganya. Kwa hiyo mama anasikia harufu ya udi, mimi huku nakula ndumu. Alafu kuna muda hata kama nataka kula ugali, nataka kupata appetite. Nachanganya yote ile. Nachanganya na ugali na kula ugali mwingi sana. Mfano kama unataka kuvamia shamba la nani la miwa. Hapo unataka kula shamba zima.
Mm.
Unaweza ukala ndumu alafu ile steam yake unaweza ukala hata eka 2 za miwa.
Okay. Kwa hiyo inakupa steam sana ya kula.
Steam ya kula.
Sasa mimi nataka kujua Ndunje, ukiwa tayari umeshakula ndumu, unakuwa una feel vipi yani?
Yaani ukila ndumu. Yaani ukila ndumu afande, ni kwanza unajiona kama huko hapa.
Unakuwa wapi?
Unakuwa bondeni kwa Mandela.
Bondeni kwa Mandela.
Kwa Mandela unaona kama vile una nesa hivi kama kwa Mandela upo.
Okay. Sawa sawa. Na mimi nataka kujua Ndunje, kwenye mnapoenda kufanya matukio, wewe huwa unapewa kazi gani katika matukio yenu yale mnayofanya?
Mimi nafanya chambo. Kwa mfano kama kwenye maduka hivi. Kwa mfano kama mimi napitisha kwa sababu mwenzangu yule mlewa, yeye ana kichwa kikubwa hawezi kupita kwenye nyavu hizi. Mimi napita mpaka kwenye nyavu za kashata napita.
Ndio.
Wananiingiza mimi mle ndo naingia.
Okay.
Alafu pia unaweza kaniingiza kwenye box kama la TV au la friji, wananiingiza kama mzigo. Alafu nikishaingia mle nakaa mpaka saa 9 ndo wanakuja, mimi ndo navunja mlango.
Saa 9 ya usiku ya mchana.
Usiku.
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 Kwa hiyo wanakutia kwenye boksi, wanakuweka dukani kwa mtu kama amehifadhi mzigo yani.
Dukani kwa mtu. Kama amehifadhi mzigo, naomba mzigo tuhifadhie.
Okay, Andunje, mimi nimekuelewa vizuri sana. Sasa nataka kujua mpo wangapi
Panya Road.
katika kundi lenu.
Tuko wengi afande, tuko wengi sana.
Mpo wengi. Unaweza kunitajia baadhi ya majina?
Aki afande, mimi nakutaja leo mimi usinichome.
Andunje, hapo uko sehemu salama kabisa.
Kwa sababu mimi nataka kufanya.
Na nataka kukuhakikishia hata huko tutakapoenda tutakukabidhi askari, utaenda na askari. Kwa hiyo utakuwa kwenye usalama kabisa. Kuwa na amani.
Basi shoga yangu nibane vizuri. Si unajua tena. Watu wanakusikia mtaani kwa kusuka wewe leo mpaka nimwite aje nisikie hapa nyumbani. Unajua mimi mambo ya saluni wala siyapendi, si unajua? Ah, Sipendi mambo ya saluni, mimi waambia siwapendi. Unajua tena si watu wakubwa.
Sana. Bado mtaisha wote pumbavu. Wewe unakwenda wapi? Tulia hapo. Tulia hapo.
Sauti afande.
Tulia hapa. Wewe unatakiwa tulia hapo, yule anatosha.
Wapi?
Nakuonyesha, nakuonyesha. Nakuonyesha.
Wapi?
Anakaa humu.
Wapi?
Anakaa humu.
Jamani kulikoni? Maana vipi kwani?
Mamake hapa, mamake hapa. Mlewa.
Mama.
Mlewa.
Kwani nini jamani eh?
Mwanao yuko wapi?
Kwani kuna nini nauliza baba?
Mwanao ni panyarodi.
Panyarodi?
Maelezo yote tutapata kituoni.
Ah, jamani ni jamani jamani.
Mwanao yuko wapi? Njoo. Oh!
Jamani.
Nimefanyaje? Kamata nini?
Baba.
Mbona kamata nifanyaje?
Jamani, baba babangu eh?
Kamata nifanyaje mimi? Sasa mimi sio.
Babangu kwani babangu kwani vipi
Sibishani. Geuka huku.
Mimi nifanyaje?
jamani eh?
Mimi nifanyaje?
Wewe baba
Andunje mimi nifanyaje? Mimi panya lodi mimi.
Mafanyalodi, sote mafanyalodi.
Mama.
jamani, unamwongopea mwenzio
Nisikilize.
Mimi anasingizia
panyarodi kuanzia lini wewe?
Njoo, njoo, njoo.
mimi panya lodi nimefanya.
Wa.
Jamani.
Andunje, nitakuja kukuumiza Andunje.
Mama, sote mafanyalodi au sote mafanyalodi.
Mama. Hawa watoto ni panyarodi, sawa?
Mwanangu mimi sio panyarodi baba,
Mimi sio panya lodi afande.
Nasema hivi,
Mimi sio
mimi mjomba
maelezo yote kituoni.
panya lodi mimi.
Geuka huku. Geuka mbele.
Sasa mimi nitakufanyaje?
Geuka mbele.
sielewi jamani wewe baba wewe.
Mimi sio panyarodi bwana. Mama njoo basi.
Geuka mbele.
Mimi naenda kwa mimi naenda bwana. Hapana
Mama,
Panda juu, panda juu.
nini?
Panda juu. Panda juu. Panda juu.
Napanda plasta yangu imeanguka.
Panda juu. Panda juu.
Andunje mama. Andunje nakupanda mimi naongea.
Wewe hutaki kunipangia kazi sawa? Usinipangie kazi mpumbavu wewe.
Wewe, usisumbue.
Tulia mpumbavu wewe.
Jamani wewe afande, afande.
Wewe, wewe, unipangia kazi, unipangia kazi.
Usimpige hapana, hapana.
Dada, nimekwambia njoo kituo cha kati.
Ndio nakuja hivyo, si ndio naenda.
Faster! Andunje, tunataka kujua huwa mnakutana vipi? Mnatumia mawasiliano gani, simu au mna ishara gani ambazo mnapeana mnakutana? Nataka kujua.
Tunavyoenda kufanya tukio hatutumiagi simu.
Ndio.
Kwa sababu najua simu zitakamatwa haraka.
Ndio.
Na ile sio sehemu ya mtandao.
Huwa mnatumia nini?
Tunatumia ishara ya kurusha mawe kwenye bati. Kwa mfano kama nikienda kwa Mlewa, mimi ndo natoa taarifa narusha jiwe.
Okay.
Kama nakutana saa 8 mchana, nenda kurusha jiwe saa 8 mchana, anaenda kurusha tena jiwe kwa Mudi saa 8 pia mchana, alafu wanajua kwamba ndo muda huu tunatakiwa tukutane.
Okay.
Natumia mawe.
Okay. Sasa mimi nachotaka utusaidie, huyu mwamba tunampata wapi ambaye ni mkubwa wenu?
Lakini afande mnilinde jamani, huyu mwamba jua ana mkorofi huyu.
Andunje, mbona una wasiwasi? Kuwa na amani.
Mimi nitawatajia, lakini kabla ya kuwatajia anapokaa, siweza kumtengenezea hata mnara mimi mwenyewe mnara wangu kama kumbukumbu.
Haina shida. Tutafanya hivi, tutafanya hivi.
Tatengenezea mnara. Sawa, mimi napeleka kwa mwamba.
Kwa hiyo mwamba tunampata.
Itampata mwamba.
Haya basi tunashukuru, tuelekee sasa huko.
Sawa.
Okay.
Kwamba dogo muongo.
Oi, kimya.
Dogo muongo atatuchomesha sisi.
Wewe tulia.
Nani?
Afu wewe umpati wewe.
Mimi nasema ukweli, mimi nasema ukweli, mimi nasema ukweli. Aliyebaki sasa hivi ni huyu mmoja.
Mmoja.
Yaani mkifanikiwa huyu na mkimwacha huyo kwa kweli ataendelea kuzalisha, yaani anakuwa kama malkia. Umeona? Lakini nakwambia anabaki huyu mmoja na sio panya road. Yeye ni panya book. Ambaye alikuwa Facebook. Akawa counter book. Unaona ndio huyo anasemea.
Andunje unatoa siri.
Hapo iko mbali kwa mama ana geto lake.
Kweli?
Maeneo haya.
Ana geto lake hapa hapa.
Kweli?
Unachomesha Andunje, Andunje unachomesha.
Gonga gonga.
Wewe.
Afande gonga.
Anachomesha.
Mimi nasema ukweli, mimi ni huru.
Unachomesha.
Afande gonga hapo.
Piga bati, gonga bati.
Fuata maelekezo.
Mara kwanza, gonga mara pili. Tulia tu. Tulia kwanza.
Okay.
Anajua wanaye. Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu
Oh, kaka.
Wewe kati, toka.
hapo, huyu hapo, wewe
Andunje unanichoma?
Wewe toka bana.
mmenidhulumu mimi.
Toka.
Mmenidhulumu.
Toka.
Mmenidhulumu mwanangu mimi.
Nitakuonesha.
Yaani mnatuonea. Huyu Andunje mimi nakwambia mama yangu
Yaani tena na polisi.
Wewe
nakwambia
Toka.
mjomba tulia basi mjomba.
basi.
Twende.
Yaani Andunje unanichoma mimi?
Mimi nimekuasha.
Twende.
Haina noma, mimi nitakuonesha. Naenda mjomba, naenda.
Tembea, tembea.
Kwani nishakwambia
Tembea.
mjomba.
Panda gari.
Napanda.
Naenda mjomba.
Panda juu.
Nishakwambia naenda.
Mimi hapana tumechomwa mimi sio mtu panya lodi.
Vunja hii miguu. Shika wewe. Shika.
Kweli tena.
Piga sana
Sisi ni panya lodi, ila huyu ndio panya buku.